Leo nataka tuzungumze mambo ambayo yamezoeleka, lakini ninahitaji usikivu wako ili tuende nayo vizuri. Asubuhi tulikuwa na neno zuri, asante mchungaji, juu ya neno lililoandikwa na Kigiriki linaitwa logos, kwamba ni lazima ligeuke kuwa rema katika maisha yetu, na likisha kuwa rema ndipo tunaweza kupata mabadiliko katika maisha, na ndipo tunaweza kuliona neno linakuwa silaha, zinakuwa zaidi ya bomu la nyuklia. Neno linafanya, kwa hiyo linageuka, na hapo linapogeuka ni pa muhimu sana kwamba kila mtu neno anapolisoma basi ligeuke, ligeuke, lifae kwa matumizi. Ni kama chakula ukila alafu tumboni hakibadiliki kuwa virutubisho, unavimbiwa tu, tutakupeleka hospitali. Kwa hiyo chakula kinatakiwa kigeuke kiwe virutubisho, damu ichukue sehemu yake, mafuta sehemu yake, akili sehemu zake, hivyo hivyo. Na neno la Mungu hivyo hivyo linatakiwa linapokaa katika akili zetu litoke kwenye akili lishuke moyoni, na moyoni sasa ligeuke lifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika watu wengi wanasikia tu habari za Mungu, wanasikia habari za Yesu, kwa sababu hajabadilika katika maisha yao. Hilo neno wanalolisikia Yesu liwe faida, liwe msaada. Na Roho Mtakatifu hivyo hivyo. Na leo tutazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tutazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni mponyaji, Roho Mtakatifu ni mfariji, Roho Mtakatifu anatutia nguvu. Kama ukuwepo asubuhi, shuhuda zilipokuwa zinatolewa, anayofanya kazi hizo zote anaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo somo letu la leo ni juu ya Roho Mtakatifu. Na katika Roho Mtakatifu tutaangalia vipengele vichache vitatu. Cha kwanza tutamwangalia huyu Roho Mtakatifu tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, lakini tutaangalia umuhimu wa Roho Mtakatifu, na cha tatu tutaangalia namna ya kujazwa Roho Mtakatifu. Tutaenda haraka kwa sababu najisikia moyoni kwamba tupate muda wa kuomba watu wajazwe Roho Mtakatifu. Haleluya. Siku hizi zimepita, ninashangaa Roho Mungu ananiongelesha sana kwamba watu wajazwe Roho Mtakatifu, watu wajazwe Roho Mtakatifu. Na mimi najua nyinyi mmejazwa Roho Mtakatifu. Pungiane mkono kidogo hivi. Haleluya. Na kama hujajazwa Roho Mtakatifu, leo ni siku yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ni siku yako. Yaani leo Roho Mtakatifu amejipanga kabisa unene kwa lugha. Na wale ambao walijazwa wajazwe tena. Kila siku tunajazwa, ni kama chakula. Kila siku si tunakula, au ulivyokula juzi hujala tena. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa kila siku. Na tusome katika kitabu cha Yoeli, alafu tutaendelea kidogo. Yoeli mlango ule wa pili mstari wa 28. Yoeli 2 mstari wa 28 nitasoma mpaka ule wa 32 nitasoma. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu Juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuu na itishayo. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwepo watu watakaookoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Baba, asante kwa neno lako la uzima na asante kwa somo la Roho Mtakatifu. Weka maneno yako kinywani mwangu, na Mungu wangu Baba wa uzima, tuweze kuyanena sawasawa na uradhi wa mapenzi yako, katika jina la Yesu. Ukamtembelee kila mmoja Bwana, akaguswe na neema hii ajabu kutoka katika mkono wako wa nguvu, katika kiti chako cha enzi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuzungumze kidogo juu ya Roho Mtakatifu. Nabii Yoeli ni nabii ambaye aliongea habari za Roho Mtakatifu kwa uwazi sana. Waliongea wengi, lakini Yoeli aliongea habari za Roho Mtakatifu kwa uwazi sana na kwa mikakati ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nabii Yoeli alianza kuzungumza wakati kukiwa na njaa kule Yerusalemu. Kulikuwa na njaa, njaa ilitokana na nzige. Wale watu walipotenda dhambi, Mungu aliwatandika, alileta nzige. Kwa hiyo nabii akaanza kusema kwamba mlivyotenda dhambi, nzige watakula mashamba. Wakati huo ni karibu kabisa na wakati wa mavuno. Wakati wa mavuno, zabibu zimeiva, shairi zimeiva, ngano zimeiva, tayari watu wapate kuvuna, lakini wanatenda dhambi. Zabibu ile wanaitumia kutengenezea pombe. Yoeli akasema, mnavyoona haya mavuno hamtavuna. Wakamcheka kweli. Kisoma Yoeli 1 mpaka Yoeli 2 mpaka Yoeli 3. Kwa hiyo Yoeli ule pale mwanzo mpaka mwisho mpaka karibu moja mstari ule wa kwanza mpaka ukaribu wa 12 anaeleza, hawamuelewi. Kama tu wakati Nuhu anavyojenga safina hawakuelewa, mpaka mvua iliponyesha gharika ikaja. Vivyo hivyo Yoeli hawakumuelewa, lakini baadaye wakaona, mbona kama inakuwa ni kweli. Nzige wakaja wakafunika anga, jua halikuweza kutoa mwanga tena kwa sababu ya nzige. Wakala ile zabibu, wakala shairi, wakala ngano, wakamaliza. Sasa mfalme ambaye ni kama rais wa siku hizi akamwambia, jamani, sasa pigeni tarumbeta. Ukianza mstari wa mlango wa pili sasa, asema tupigeni tarumbeta watu watubu. Ndipo kuanzia mstari wa kwanza mpaka karibu wa 16 anasema, tubuni, mrudieni Bwana, rarueni mioyo yenu, wala sio mavazi. Hata msichana ambaye ameolewa alitakiwa akae mwaka mzima ndani, aliambiwa sasa wote wasile chakula, maana hata hakipo, waende kutubu. Na walipotubu Mungu akawasikia, akawarehemu. Na ndipo Yoeli anapewa ufunuo kwamba kutakuwepo na Roho Mtakatifu. Kwa kadri ile ile walivyokuwa na njaa, walivyokuwa na hamu ya ngano, ya shairi, kiu ile ile kutakuwa na kiu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo itakuwa mara tatu. Ya kwanza alitabiri, mlango ule wa kwanza. Mlango wa pili wanatubu. Wanapotubu, Yoeli anawaambia kweli mmetubu na nimewasamehe, lakini sasa kadri mlivyokuwa na njaa, ninaleta Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu huyo atawasaidia. Wana wenu watatabiri, wazee wataona maono, kutakuwa na mambo makubwa huyo Roho Mtakatifu akija. Na Mtume. Miaka 500 baadaye Petro hakuwahi kumwona Yoeli, lakini anakutana na ujazo wa Roho Mtakatifu ambayo Yoeli alitabiri miaka 500 iliyopita. Haleluya, haleluya! Ni ajabu sana, unakuta watu wa Mungu wanatheolojia wengi hawataki kujazwa Roho Mtakatifu. Petro alijazwa miaka 500 imeisha, ndipo anakuta Yoeli alitamani naye ajazwe. Mungu akamwambia wakati sio huu. Kwa hiyo akina Petro mitume wakajazwa na kanisa likazaliwa. Bado ahadi iko, ukisoma mlango wa 3 kwamba kutakuwa sasa ni siku ya unyakuo. Sema siku ya unyakuo. Watu hawatanyakuliwa, hawataenda mbinguni kama hawajajazwa Roho Mtakatifu. Agenda ya Mungu tangu alipoumba dunia ni habari ya Roho Mtakatifu. Nisikilize. Mungu alikuwa anaenda kukutana na Adamu wakati wa jua kupunga, wanaonana. Kwa hiyo binadamu alikuwa amemuona Mungu kama muumbaji. Alimuona kama nani? Muumbaji. Lakini Mungu akaja tena kama mwana, kama Mwokozi. Watu wakamuona nani? Mwokozi anaitwa nani? Yesu. Kwa hiyo agenda ya Mungu ilikuwa ni juu ya kujitambulisha. Anajitambulisha kama Mungu Baba, akajitambulisha kama Mungu Mwana, na sasa anakuja kama Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukimkataa Roho Mtakatifu, umemkataa nani? Mungu. Sasa nikuambia asubuhi kwa nini nilipenda ile somo, kwamba ligeuke kuwa rema, Logos igeuke kuwa rema, lianze kuzaa matunda. Watu wengi wanamjua Roho Mtakatifu kwa theolojia, wanaweza kusoma miaka hata 10, anasoma habari za Roho Mtakatifu, lakini hata siku moja hajabadilika, hajampokea. Wasema kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Hawajawahi kujazwa hata siku moja. Wanamjua kichwani, hajafika wapi? Moyoni. Zamani watu walikuwa tunaimba nyimbo, si siku hizi zinaimbwa sema moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu ha Yesu. Hili ndilo linatutofautisha dini na Upentekoste. Linatofautisha dini na Upentekoste kwa sababu Yesu anakaa wapi? Moyoni. Yesu alikuja wakatembea na watu wanawaona, akina Petro alimuona, lakini Yesu sasa hatembei tembei huko, anakaa wapi? Moyoni. Na ukishampata Yesu moyoni, basi mambo yanakuwa salama. Ukiona dhambi unaona uchafu, unaona kama mambo yote ni mavi kwa ajili ya kumpata nani? Yesu. Kadhalika habari ya Roho Mtakatifu ndiyo ilikuwa agenda kuu ya Mungu. Hebu sema agenda kuu ya Mungu. Agenda kuu ya Mungu ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Na agenda kuu ya Yesu ilikuwa nini? Na agenda kuu ya Roho Mtakatifu nini? Roho Mtakatifu. Haleluya, pigeni makofi wenyewe. Ndio agenda kuu. Hamna kitu kingine, asikudanganye mtu. Hata alipokuwa na wanafunzi wake waliokoka anatembea nao, ikafika siku sasa anasema msitoke humu Yerusalemu, msitoke mpaka mfanye nini? Mjazwe. Lakini alishawaambia katika Marko, Injili zote zinazungumza habari hizo. Ukisoma tutasoma katika Matendo 1 mlango wa kwanza ule mstari wa kwanza hadi wa Lakini katika Matendo 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 anaeleza sasa Roho Mtakatifu anashuka na watu 120 wote, hebu sema wote, wote wakajazwa Roho Mtakatifu sawa sawa na Yoeli alivyotabiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wote wajazwe? Ni ili wote wamjue Mungu kama Mungu Roho Mtakatifu. Haleluya. Wote wamjue Mungu kama Mungu Roho Mtakatifu. Kuna watu hawataki kumjua Mungu kama Mungu Roho Mtakatifu. Ana vigezo vyake. Bwana asifiwe sana. Ana vigezo vyake na alishasema. Unajua Yesu alishasema. Bwana asifiwe sana. Alishasema, alishawaeleza kwamba jamani, mimi sitawaacha yatima, mimi nitaondoka, nitawaletea msaidizi mwingine. Yaani alishasema kila wakati alikuwa anaeleza kwamba agenda yangu kubwa ni kumleta Roho Mtakatifu. Ndio agenda yangu kubwa, niko hapa duniani, lakini mimi nitaondoka, hamtaweza kukaa wenyewe. Agenda yangu kubwa ni mlete Roho Mtakatifu. Anaeleza kila kitu waziwazi. Alafu watu wanaenda kusoma theolojia. Unajua theo anapoeleza hapa, ngoja niwaeleze. Katika Matendo, kitabu cha Matendo kiliandikwa na Luka. Bwana asifiwe. Luka aliandika kitabu cha Luka na cha Matendo. Katika Matendo anasema anamwandikia Theofilo, tena anasema mtukufu. Mlango ule mstari wa kwanza. Theofilo maana yake Theo ni elimu juu ya Mungu, Filo ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo Luka anawaandikia watu wote, lakini anayepokea ni huyu mtu anayempenda Mungu. Bwana asifiwe. Je, wewe unampenda Mungu? Unampenda Mungu? Kwa hiyo ina maana swala hili la Roho Mtakatifu ni kwa mtu anayempenda nani? Mungu. Haleluya. Tutaona huko mbele mambo yanavyokwenda. Lakini katika Agano la Kale kama alivyokuwa anasema Yoeli, Roho Mtakatifu alikuwa analetwa kwa watu maalum, kwa manabii, akina Elia, akina Elisha, akina nani. Mungu analeta ujumbe maalum kwa Musa ili awaletee watu. Sasa Mungu anasema sihitaji mtu mwingine awaletee ujumbe, nataka nilete mwenyewe moyoni kwa mtu. Haleluya. Nataka mimi nilete. Ndio maana sasa inakuwa tofauti mtu ambaye ana Roho Mtakatifu na mtu ambaye hana Roho Mtakatifu. Tunamshangaa mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu alafu anakimbizana na vimbadala mbadala, ujue aidha haelewi au ametekwa. Roho Mtakatifu anakupa kila kitu. Bwana asifiwe. Sio kwenda kwenye vichumvi, sio kwenda kwenye mafuta, sio kwenda kwenye nini. Hakuna kitu kama hicho, ni upofu. Bwana asifiwe. Wewe una Yesu ndani, una Roho Mtakatifu, alafu chumvi ameumba nani? Jamani, nani ameumba chumvi? Sasa chumvi iwe na nguvu kuliko Mungu. Sio shetani, shetani gani? Huyu sio shetani kweli? Juju. Hebu sema juju. Yaani ni uchawi wa kweupe. Alafu watu wanateka. Badala ya kuwa waombaji anabeba mafuta. Akiingia nyumbani anapulizia kitandani, sijui ni mume alale au mke alale sana. Haya, akienda shambani anazungushia mafuta. Akienda kwenye gari anapiga kwenye kiti mafuta. Akienda maombi hamna tena. Hana uhusiano na Roho Mtakatifu. Kwa mnaniangalia kwa huruma sasa. Lazima tu niwaambie ukweli. Bwana asifiwe. Tunatakiwa kusimama na Yesu Kristo. Biblia inasema tumepewa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Sio kitu kingine. Hakuna mibadala mibadala, viambata sijui viambata gani. Kuna Huambiwi uache dhambi. Kwa sababu kitu kikubwa cha Mungu anataka uwe na mahusiano na yeye, uache dhambi, alafu ujazwe Roho, alafu utembee na Roho, useme na Roho, akuambie mambo yako. Sasa wewe unaenda kwa mtu hata ahubiri neno wala hujui utakatifu wake. Unajua, ngoja niwaambie, baada ya Roho Mtakatifu kuna karama, na karama zinakuwepo kanisani. Kama hapa zilitakiwa karama zote 9 zifanye kazi humu, watu manabii humu, wawepo miujiza humu, wawepo waimbaji humu, wawepo kama wanavyoimba kwaya. Ili unajua kwaya ni kazi ya Mungu. Bwana yenyewe hamtaki manabii. Hata kufagia hapa ni kazi ya Mungu. Bwana yenyewe hamtaki utabiriwe ili uje kufagia. Yaani kazi za Mungu zote ziko sawa na watu wote wako sawa. Anayefyagia, anayetoa unabii, anayeombea viwete wakatembea, na yule mtu ambaye anakuja kukunguta vyumbi, wote wako sawa. Wanafanya kazi ya hata wanaoimba kwaya wote wako. Na ndio maana sasa inatakiwa, zamani wakati wa kanisa la kwanza, hakuna mtu anaweza kuwa mzee wa kanisa hajajazwa Roho Mtakatifu, haiwezekani. Kwanza utampata wapi? Hakuna mtu anakuwa shemasi hajajazwa Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anaimba kwaya apige pige vyombo vya kanisa, hivi ni vyombo vitakatifu, hajajazwa Roho Mtakatifu, anapiga pigaje kwanza? Hakuna mtu anaweza kufanya kazi ya kanisani hajajazwa Roho Mtakatifu, haiwezekani. Oh, haleluya! Tumeanza kuliharibu kanisa. Mtu hajajazwa Roho Mtakatifu eti naye anaimba kwaya. Wako huko kanisani. Tutashangaa na watu walioenda kwa waganga wa kienyeji naye anataka kupiga nani vyombo. Mwingine mtakuta jana tu ametoka unani kule wanapofanyaga mambo yao, alafu anataka tena aibe, alafu anataka apige vyombo. Sasa kwa vile Roho Mtakatifu hayupo, utashangaa tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo agenda kubwa ya Mungu, agenda kubwa ya Yesu na agenda kubwa ya mitume ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mungu alitamani sana kwamba watu waelewe somo hili. Sababu elimu zimetuingilia, kuna makanjanja wanaenda kusoma Biblia ni wachawi, wengine wanaimba ni waganga wa kienyeji. Basi kwa hiyo sasa imefika hatua hatutilii mkazo Roho Mtakatifu. Kanisa halitilii mkazo. Ngoja nikupe mfano mmoja, labda utaelewa kidogo. Kutoka 35, nenda kafungue Kutoka 35. Kutoka 35 kuanzia mstari wa 30 mpaka 35 tutasoma pale tu. Kuna kitu nataka tukione pale kabla hatujaendelea. Nasema hivi. Kisha Musa mefika Kutoka 35 mstari wa 30. Tumefika eh? Pale utamkuta mtu anaitwa Oholiabu na Bezaleli. Bezaleli. Hawa watu walikuwa wanafanya kazi fulani, lakini hawakuendelea kuzifanya mpaka Mungu awape roho wake. Mstari wa 30 Biblia inasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika Moyoni, ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na ya mwenye kufuma nguo, ya hao wafanyao kazi yoyote, na ya mwenye kuvumbua kazi ya werevu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Oholiabu na Bezaleli walikuwa wanafanya kazi kanisani, walikuwa wanatengeneza nguzo, walikuwa wanatengeneza mapambo, wanatengeneza vitu gani kanisani, lakini Mungu hakuwaruhusu wafanye hivi hivi mpaka alipowapa Roho wake.
Amen.
Bwana asifiwe. Aliwapa Roho wake. Kwa hiyo Mungu hakufanya kitu bila Roho wake kupita. Hata ukisoma katika Hesabu 11 mstari wa 25, Mungu akamwambia Musa, waite wazee 70, naye akatoa sehemu ya roho ya Musa akawapa wale, nao wakatabiri. Utasoma mwenyewe, muda haututoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio kitu cha jana, ni kitu cha siku zote. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nisome mstari kidogo katika Marko. Marko, kwa sababu muda hauko sana, lakini tukisoma kidogo, najua mnayajua, kwa hiyo tutaenda haraka haraka tu ili tufikie muda wa maombi. Wale ambao hamjajazwa tutaomba. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya nini? Yani yuko tu. Yuko tu, ni Mungu, yuko kila mahali. 16 katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 16 anasema, mmefika? Au mstari wa 15 nianze. Nasikia Biblia bado zinahangaika. Marko 16. Tumefika eh? 15 naanza. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakamilisha kazi yake, anawaambia wanafunzi kwamba mimi nitaenda. Ishara mojawapo itakayojua kwamba mimi niko pamoja nanyi ni pamoja na kunena kwa lugha. Maana yake anazungumza habari za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kunena kwa lugha. Yale ya Joeli miaka 500 iliyopita Yesu anayasema sasa. Na bado anasema atarudi tena kulichukua kanisa. Atakaporudi, kitakachofanya sumaku ya watu kupendwa pale juu, kumlaki Bwana hewani, huko hatujafika bado, unabii haujaisha wa Joeli. Ni Roho Mtakatifu atatubeba. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo chini kutakuwa na dhiki kuu. Kuna kitu kinaitwa New World Order. Wasomi mpo? Mpo. Zamani hatukuwa hivi. Ilikuwa ni nchi ilikuwa inatawaliwa na Watemi na Wamwene na wa nani kule nani. Kwa hiyo wale ndio walikuwa na amri ya kuua. Wananchi wanauawa kama mashetani tu. Kule kwetu tulikuwa tuna wafumwa, mnaenda kwenye msitu, alafu ukishaingia kule wanaamua tu nani wamuue, maana huwezi kuingia msituni ukatoka alafu pasiwepo na sadaka. Kwa hiyo lazima mmoja uawe, na akishauawa wakati Maana yake umemeza. Sasa kila mwanamke yuko nje ana wasiwasi kwamba lile gogo litatupwa kwenye nyumba ya nani. Maana yake wenzake wanashangilia sherehe ya msitu, yeye anaanza kilio. Anapita pale na ile ligogo, akifika analiangusha ti. Kilio kinaanza, wengine wanapita sawa, wala hawana habari. Ilikuwa ni utawala mwingine. Baada ya hasa Yesu kuzaliwa na baada ya miaka kadhaa, sheria zikaanza kutungwa kwamba kila taifa lijitegemee, lipate uhuru wake. Kwa hiyo hakuna kuchinjana tena ovyo. Saa hizi kama mnasikiliza radio Google, huko Google tu utaona wanasema New World Order, kwamba dunia imekuwa na watu wengi sana, dunia hii haiwezi kuwabeba. Kwa hiyo ni lazima sasa watawaliwe na mtu huyu anayetawala dunia awe huyu na dini iwe hii. Sasa Wayahudi hawatakubali, japo saa hizi kuokoka hawataki, lakini habari ya dini moja hawatakubali. Kwa hiyo kutatokea vita kali sana. Kwa hiyo hapo panapotokea, maana yake ni mapanga. Ile njia za Yerusalemu zitajaa damu. Hii barabara mnasikia inatoka Cairo mpaka Cape Town. Barabara ile iko kimkakati, ni ya kupeleka wanajeshi, ni kupeleka hata vijana wakapigane huko na watafia huko. Kutamwagwa damu haijawahi kutokea, lakini kabla ya kumwagwa hiyo damu lazima Yesu arudi. Arudi kwanza, kanisa liondoke, maana hatuwezi kuabudu na dini moja. Dini inaitwa Kristolism, sijui Kristo na Uislamu. Sasa kila mtu anaingia na ya kwake, na mapagani na mabudha, sijui tutasalia, tutakuwepo, tumeondoka. Sasa wewe ambaye hutaki Roho Mtakatifu, wewe hasa wewe, shauri yako. Ndio maana tunataka kuhubiri habari njema, habari ya Roho Mtakatifu, kwamba wakati huo ukifika watu tuwe tunaondoka tu kama sumaku, tunabao tunaenda zetu, alafu wenyewe wanaanza kukatana mapanga huku chini, sisi tumeondoka. Haitawezekana kama hujaokoka. Haitawezekana kunyakuliwa kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Kama wewe kunaona kunena kwa lugha unaona ushamba, shauri yako. Lakini Yesu anasema unene kwa lugha. Wewe unasema ni ushamba, dini yako haitaki. Sawa, dini haitaki. Hata mashetani huwa hawataki. Lakini Yesu amesema, Mungu amesema. Ndio maana hata wale waliojazwa Roho Mtakatifu ni vizuri kunena kwa lugha. Jitahidi usiku wa manane, amka, anza kunena kwa lugha. Horabashaka makandarabusha horiandarabosakarabokuria. Hata kama watoto watacheka, acha wacheke. Mimi huwa nawasikiliza usiku, namwambia mama, hapa tuna wapagani au namna gani? Mbona sisikii mtu anayeomba huko ndani? Nataka nisikie watu horabashakarabaka, toka pepo, toka shetani. Hapa nasema mama, hapa tuna Wakristo kumbe. Watu wanapenda kulala, wanapenda sherehe, wanapenda miziki, hawapendi Roho Mtakatifu, hawampendi, hawamtaki, hawampi nafasi, watakuwa wana wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema watu wajazwe Roho Mtakatifu. Watu wanachanganya habari ya Roho Mtakatifu. Soma Yohana 20. Yohana 20. Wanachanganya sana. Sijui kwa nini wanachanganya hivyo. Yohana mlango wa 20 mstari wa 22. Naomba usichanganye. Ukiweza kusoma hiyo Yohana mlango wa 20 na 21, yote yanakuwa na maelekezo ya Yesu katika siku za mwisho.
Na siku zetu hizi ni siku za mwisho. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Labda nianze mstari wa 19, labda ndio utaelewa vizuri. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Mstari wa 22 ambao ndio nilikuwa nautaka. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wengine wanatafsiri hii kama ndio ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa mbona hata sisi tuna Roho Mtakatifu? Wana wadanganya. Kiingereza inaitwa regeneration. Regeneration, yaani kupata uvuvio wa kuwa hai. Roho Mtakatifu anapokuja ni kama ni vazi hivi, tunavishwa vazi, linakuja unavalishwa. Na hapa anaposema pokeeni Roho Mtakatifu, alikuwa anawatia nguvu. Walikuwa wamechoka, walikuwa wana hofu ya Wayahudi kwamba Yesu sasa amekufa, lakini anafufuka, anakuja anasema amani iwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hawezi kusema uongo kwamba mtapokea Roho Mtakatifu mnene kwa lugha, alafu anakuja anawaambia tu pokeeni Roho Mtakatifu, alafu useme ndio kunena kwa lugha, sio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana asifiwe sana. Kujazwa Roho Mtakatifu ndipo kunazaa kanisa.
Amen.
Kuna somo moja linaitwa Development of Worship au maendeleo ya kuabudu. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanaabudu kwenye hema, wakaja wakamwabudu Yesu pale, lakini baadaye Yesu akaenda kwenye moyo wa mtu. Bwana asifiwe. Anaposema ninyi ni hekalu la Mungu, anazungumza habari ya nini? Roho Mtakatifu. Unakuwaje hekalu la Mungu? Au unafananaje na Mungu? Ni Roho Mtakatifu ndani yako. Lazima neno la Mungu ligeuke. Bwana asifiwe sana. Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni lazima tupate Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1, mtasoma mstari wa 8 tu, mambo mengi ya kusoma pale. Lakini anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nini? Nguvu. Nguvu inayosemwa pale ni kitu kwa Kigiriki inaitwa dunamis. Yaani ni mlipuko. Umeshawahi kuona baruti? Baruti ikilipuka. Mimi nakwambia ule mlima wa kufyatua baruti, unajua unaweza kufumuka huo mlima mpaka ukashangaa. Lakini mawe yanaweza yakatupwa hapo yakaangukia wapi? Kiasi kidogo. Ni nguvu iko ndani kwa ndani. Lakini kale kabaruti ukikaweka hapa, kama hujaviunganisha, kale kabaruti unaweza ukachezea ukarusha. Lakini ngoja kaumana, kimeumana pale, alafu ndio ujue ukachezee. Katafurumua huo mlima wote. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu alivyokuwa anazungumzwa pale ni dunamis au karismata. Na tukisema karismata msije mkashangaa tena. Karismata ni nguvu ambayo inawekwa katika familia ya watoto wa Mungu. Ile nguvu inawekwa ndani huko, dunamis. Sasa likitokea Inapasua miamba. Bwana asifiwe sana. Inapasua nini? Miamba. Na watu asubuhi wanasema mimi nilikuwa na sukari, lakini ilipogeuka, neno lilipogeuka ndani, sukari ikakimbia. Haiwezi kusimama pale kwenye dunamis, kwenye karismata, sukari haiwezi kusimama. Wengine walikuwa na kansa, linapogeuka kuwa lile ni dunamis, likianza kufanya kazi, huwezi kuelewa, huwezi kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika Roho Mtakatifu, kama hujamtaka amekaa tu. Ukimtaka ndipo utaona kazi yake inavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu mwenyewe, hebu tusome Yohana 1. Yohana 1 mstari wa 33. Kuna kitu kidogo pale utakasoma. Yohana 1 mstari wa 33. Nitasoma. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye unamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu, kazi ya Yohana anaambiwa kwamba utakayemuona ambaye Roho Mtakatifu atashuka akae juu yake, huyo ndiye atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Aliambiwa na nani? Na Mungu. Mungu alikuwa na agenda kubwa ya Roho Mtakatifu, kama vile Yesu alivyokuwa na agenda ya Roho Mtakatifu kwa mitume na kwetu sote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Matendo ya Mitume, twende tusome 8. Matendo ya Mitume 8:17. 8:17 anasema, ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hapa tunazungumza habari za mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanapoweka mikono juu ya watu, wanapokea Roho Mtakatifu. Usiogope kuwawekea watu mikono wapokee Roho Mtakatifu, ni maandiko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo analolisema Yesu hapa, anasema mtapokea nguvu akisha kuajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Sasa nguvu anayezungumza pale iko pia katika Luka 1 mstari wa 35. Luka 1 mstari wa 35, pale anazungumza habari za Mariamu. Anasema nguvu ya Mungu itakufunika nawe utapata mimba kwa nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Neno lililotumika pale ni hiyo karismata ambalo ilimuovershadow, lilimfunika nani? Mariamu. Na ndiyo ambayo kama sisi unajazwa Roho Mtakatifu unavishwa vazi. Bwana asifiwe. Anayejaza Roho Mtakatifu ni Mungu, sio mtu. Hii ni kazi ya Mungu. Anaweza kujaza huko barabarani unaendesha, au huko umepanda gari, au unafua nguo, au unapika kaugali, au unatembea. Mimi nilijazwa wakati napalilia mihogo. Sitasahau, na juzi nimepita pale nakuta wamejenga manyumba kwenye kichaka changu wamejenga. Kwa sababu nilisikia kiu ya kuomba sana, nikaingia kwenye kichaka ile, tunapiga magoti, lilichuka kama vazi, nikaanza kupiga kelele peke yangu.
Baada ya muda nitoke niangalie kama watu wananisikiliza. Nakuta wenzangu wanaendelea kulima wala hawasikii. Nikarudi tena. Na inama tena na inarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajazwa popote na anayejaza ni Mungu. Bwana asifiwe. Anaweza kuwatumia watu wakakusaidia ili imani yako ikue, uanze kunena kwa lugha, lakini ni ya muhimu kuliko maelezo. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu muhimu sana. Amen. Kabisa. Sasa Roho Mtakatifu ndiyo asili ya nguvu zetu. Hatuna nguvu zingine. Hatuna nguvu zingine. Leo anasema mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu ndiye asili ya nguvu zetu jamani. Kama wewe unapata nguvu zingine na kama kuna Wakristo wanapata nguvu kwingine, shauri yao wataachwa kwenda mbinguni, hawawezi kwenda. Nguvu zetu zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lazima tu tuseme kwamba nguvu zetu sisi Wakristo tuliookoka zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Na jamani, zina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zetu zina nguvu. Paulo anasema zina nguvu hata kuangusha nini? Soma katika Luka 4 mstari wa 22. Luka 4:22 anasema wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakisema huyu sio mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, mimi nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na neema ya ajabu anapofundisha. Anafundisha kwa nguvu. Amen. Alikuwa anafundisha kwa nguvu. Ukisoma katika Matendo 1 mstari wa kwanza anasema mambo alikuwa anayafanya Yesu na kufundisha. Amen. Alikuwa anafanya, alafu anafanya nini? Anafundisha. Hakuwa anafundisha tu, anafanya alafu anafundisha. Haleluya. Sasa kabla sijaenda kwenye kupokea, niseme mambo mawili. La kwanza ni faida, ni kwamba Roho Mtakatifu anatupa nguvu za kushuhudia. Utasoma katika Matendo 1 mstari wa 8, anatupa nguvu ya kushuhudia. Lakini Roho Mtakatifu anatupa ujasiri katika Matendo 2:14, wale wanaoandika mstari mpaka 41 na mstari wa mlango wa 4 mstari wa 31. Anatupa nguvu ya kushuhudia, lakini pia anatupa ujasiri. Ya tatu, anatupa nguvu za kufanya kazi za Yesu. Nani huyo? Roho Mtakatifu. Yohana 14 mstari wa 14 hadi 18 na Yohana 16 mstari wa 14. Yohana 14 mstari wa 16 hadi 18 na 16 mpaka wa 14. Anatupa nguvu za kufanya kazi za Yesu. Maana Yesu alisema kazi ninazozifanya na kubwa kuliko hizi ninyi pia mtazifanya. Hatutazifanya kwa nguvu zetu, tutazifanya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Faida ya tano ambalo ni ya muhimu ni udhihirisho wa karama za Roho Mtakatifu. Ukishajazwa Roho Mtakatifu, karama nazo Zinajidhihirisha. Hatuna muda wa kuziongea, labda siku nyingine. Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 11. Karama, kunakuwa na ongezeko la karama, udhihirisho. Tano. La nne ni udhihirisho wa karama. Ya tano, ongezeko la umakini dhidi ya dhambi. Ongezeko la umakini dhidi ya dhambi ni faida kubwa. Yohana 16 mstari wa 7 hadi wa 11. Mtu anakuwa makini, anakuwa sensitive juu ya dhambi. Kwa hiyo nikisogea tu jaribu hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu toka, anakuwa sensitive. Unakuwa makini dhidi ya dhambi. Ni mtu yule ambaye anayetembea na exercise au kuweka kwenye matendo mambo ya Roho Mtakatifu. La sita, kuongezeka kwa hamu na nguvu ya kuomba na kuombea wengine. Hamu ya kuomba, hamu ya kusoma neno, hamu ya kuombea wengine inaongezeka sana. Haleluya. Warumi 8 mstari wa 26 hadi 29. Ni faida hizo ambazo ni za muhimu. Saba, kuwa makini kutambua uwepo wa Mungu katika maisha. Yaani ni rahisi sana kama umejazwa Roho Mtakatifu, hata malaika wakikutembelea, hata kama huwaoni, lakini unaweza kuhisi ule uwepo wa Mungu. Unahisi ule uwepo. Kuna wengine malaika anawatembelea hapa. Malaika ametembea, wala huwezi kumuona. Kuna saa zingine kwenye ibada hizi Mungu anatembea, anatembea waziwazi kabisa, lakini watu hawana umakini, hawana umakini kwa sababu hawana mahusiano, hawana Roho Mtakatifu, hawapendi kutembea naye. Kwa hiyo umakini ule unaondoka, na hata Mungu alileta vitu vya baraka kwako vinaondoka. Kwa hiyo mara nyingine unapoteza. Kwa hiyo lazima umakini huo uongezeke. Katika Yohana 14 mstari wa 16 hadi 18, na asubuhi tulisoma mstari. Kuna mtu alikuwa anasema niliposoma mstari huu ukageuka ndani mwangu ukawa kitu kingine. Sasa alikuwa sio yeye tena, ni rema inafanya kazi, imetoka katika logos imekuja imekuwa rema, inaanza kumfanyia muujiza. Kwa hiyo watu wengi hawapati muujiza, aidha wa fedha au kupandishwa cheo au wa uponyaji au wa kitu gani, hata wa kupata watoto, hata wa miujiza mbalimbali, kwa sababu kuna saa aliongea Roho alafu ukapuuza. Ni muhimu kuwa makini sana. La nane, kuongezeka kwa upendo wako kwa Mungu na kwa watu. Nashangaa unapenda sana watu, huruma kunaongezeka, kumpenda Mungu. Unataka kwenda kanisani, unataka kwenda kushuhudia, unataka kwenda kuombea, unataka kufanya, unataka kufungua kanisa, unataka kutumika. Unashangaa upendo kwa Mungu unaongezeka sana. Haleluya. Na kwa watu wengine unashangaa watu wanapanga ratiba za kufyagia kanisani, alafu wewe huendi. Hata kama hawakukupanga wewe nenda tu, fyagia, panga viti. Unasikia Roho anakuambia ongeza viti, ongeza 20. Siku moja tulikuwa kanisani tunashangaa pick up inakuja inaleta viti 20 kanisani, hururu. Alafu na mtu ameondoka wala hatukumjua. Anasikia kufanya upendo kwa Mungu unaongezeka, upendo kwa kanisa unaongezeka, upendo kwa kazi ya Juzi kule Ileje, mama mmoja asema haiwezekani mchungaji wangu atembee kwa miguu, akanunua pikipiki. Sawa, wakaza wengine anajipendekeza kwa mchungaji. Yesu ambia, alafu nyie kumbe Biblia hamjui. Hamjui kabisa. Yeye amesikia msukumo unakuwa mkubwa ndani, anaweza hata akamnunulia ndege, hata akamjengea nyumba, hata kwa sababu ya upendo unaoletwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuongezeka kwa upendo kwa Mungu na kwa watu. Warumi 5 mstari wa 5. Taenda kujisomea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa namna ya kupokea, tutasoma mistari miwili tu na mingine tumeshaisoma, kwa hiyo tutarudia. Ni lazima uzaliwe upya. Yohana 14 mstari wa 17 na Yohana 3 mstari wa 5 hadi wa 7, anapomwambia Nikodemo, alikuwa haelewi mambo ya Roho Mtakatifu. Anamwambia huelewi, upepo unavuma na unakwenda unakotaka na sauti yake unaisikia, lakini huwezi kujua unatoka wapi wala unaenda wapi. Kadhalika na mtu aliyezaliwa katika Roho, aliyezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uzaliwe mara ya pili ndio utaweza kujazwa Roho Mtakatifu. La tatu, uwe na kiu. Mstari na upendo wa Zaburi ya 42 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema, kama ayala anavyoonea kiu maji ya mito, roho yangu inakuonea kiu. Ee Bwana, lini nitakuja nionekane mbele zako? Haleluya! Lini? Bwana asifiwe sana. Na lingine ni katika Yohana 7 mstari wa 37 wanaoandika, lakini hata Mathayo 5:6 na Wakorintho wa kwanza 6:11. Yohana 7:37 nitapenda nisome. Kwa hiyo kila wakati utahitaji mambo mengi, na la kwanza ni hilo, lazima uokoke na lazima uwe na kiu. Bwana asifiwe sana. Na siku ile, Yohana 7, siku ile kuu ya sikukuu, Yesu akapaza sauti yake akisema, kila aoneaye kiu na aje anywe. Haleluya. Aje kama huna kiu. Ni lazima uwe na kiu. Alafu Yesu anasema uje unywe. Mstari wa 37 pale nitausoma kwa haraka haraka. Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema katika habari ya Roho Mtakatifu, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kiu ni ya muhimu sana ili wewe uweze kujazwa Roho Mtakatifu. Yohana 4 mstari wa 14 anasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Baada ya maongezi ya kitambo, mwanamke yule akatamani sana kwamba apewe hayo maji anywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maji yale ni Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Mimi naona nifikie hapa mwisho hapa. Naomba.
Tusimame.